Assalamu alaikum, hujambo na karibu sana katika Derby Day. Wote wametoka Kariakoo, mmoja mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa ni kazi kazi, na tayari salamu ya heri, mambo yanakuwa bulbul, mechi inanyanyuka, na hapa ni live kutoka Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Stephane Aziz Ki, Stephane Aziz Ki alimchungulia Ayub Lakred.
Hakika ni ubongo mkubwa wa Stefan Kiaziz, aliangalia akaona
Luamba Ngoma Saido, oh, cheza vizuri kabisa, ile ni Kanute.
iliyoko Mali kama cross ndani, akacheza kwa kichwa. Ni ndugu hawa, wanajuana vizuri, wote ni wa Mali, Sadio Kanute na Djigui Diarra, na wote kabla ya kuja Tanzania walikuwepo kwenye kikosi cha Stade Malien
Chama Mwamba Lusaka, Chama mkwaju wa moto kwelikweli, Yao Kouassi jeshi anautoa.
kutosha, lakini anazidi uzoefu.
Stephane Aziz Ki, Mwamba wa Gadugu, Stefani refa anasema ni mkwaju wa penalty. Tazama ilivyokuwa ndani ya penalty area, ana commit foul, refa anasema ni penalty.
Hakika farasi wa vita Stefan Kiazizi ndani ya box, akaulinda mpira upande wake wa kushoto, akamwachia Hussein Kazi miguu yake,
Rose na Dunda T T Stephane Aziz Ki ni master key. Wananchi wanafurahi kwa furaha kweli kweli.
na hili ndio bao pekee. Stefan Kiazizi is not for sale.
Weka pasi nyuma, Dr. Khalid Aucho, Joseph Gede katika nafasi, Gede! Joseph Gede, Simba alikuwa wapi? Simba anakula chuma mbili, bomba mbili, control nzuri kabisa, mpira mrefu ikamkuta Gede, akamchambua Ayub Lakred kama karanga, kama mchele. Chuma ya pili Simba ameokota.
Unaweza ukazani ni Robert Lewandowski namna ambavyo aliupokea mpira nyuma ya migongo ya walinzi wa Simba.
Dakika 45 za dabi ya Kariakoo, boli imeshaanza, kandanda imeanza. Ni live kutoka uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ibrahim Abdullah cheza vizuri, Fred kwenye gamba pale anaficha mali, inamkuta Mwamba Lusaka kuleta shota Chama, lakini mambo amekuwa ni mazito. Space Luis Jose Miquissone Konde Boy, Mwamba Lusaka anamwekea Fred Michael, anaukomba mpira ule. Fred Michael, usimkatie mtu tamaa, anaweza kafanya maajabu wakati wowote. Ni Fred Michael Kubra anasema twende twende, kazi haijaisha. Katika nafasi nzuri Mwamba Lusaka Triple C, weka pasi chonganishi, pasi chocolate, pasi ice cream, inamkuta Fred Michael, bwana amefunga katika dabi, ni 2-1. What a goal! Djigui Diarra yuko Charlie Oibindaban.
Alikuwa anauliza huyu Ibra Baka ndiye ambaye anazungumzwa, ndiye huyu hapa yuko chini.
Kennedy Musonda, Msonda cheza Ayub Lakred, good save, ni fantastic save.
Namna ambavyo alikutana na Hussein Kazi na Sadio Kanute waligongana wenyewe, Gabriel Haynes na Patrick na Nemanja Vidic. Lakini ukiangalia namna ambavyo ilitokea kwenye jaribio la Clatous Chama, alimkanyaga Nickson Kibabage. Fabrice Ngoma Luamba yuko nje, lakini anasisitiza kwamba nyanyukeni. Benchikha anawaambia tumieni akili za kutosha, hawa ni wetu, msiwe na mukali.
Mwamba Lusaka weka katika engo nyingine kule, inarejeshwa ndani kule, wananchi wanalinda vizuri. We are about to finish the game. 2-1 katika scoreboard. Abdul Haq Benchikha, benchi la moto, anamwekea sasa Augustine Okrah. Mwamuzi anasema weka hapo goal kick. Anayesubiriwa ni Ahmed Arajiga. Walichokifanya Simba ni kupunguza idadi ya magoli. Kipigo kiko pale pale na wamechapwa pale pale, wamepigwa kwenye kidonda kwa wananchi, kwa Simba Sports Club. Lakini
Ilikuwa 2015-16 ambapo Yanga ugenini alishinda mabao 2-0.
assalamu alaikum Dar es Salaam, uwe hai uwe hai, yes you hai. Yanga ni 2 katika scoreboard, Simba 1.